Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesaini makubaliano na serikali ya Jamhuri ya Korea Kusini kwa ajili ya ujenzi wa mradi mfumo wa uchakataji maji taka mkoa wa Dar es Salaam, mradi utakaotumia zaidi ya dola za Marekani milioni 90. Akizungumza leo Disemba 16 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam mara baada ya kushuhudia utiaji saini makubaliano hayo, Waziri wa Maji Juma Aweso amesema tukio hilo ni matokeo ya ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutembelea Korea Kusini, ambapo amesema mradi huo utakaotekelezwa kwenye wilaya ya Kinondoni na Ilala utatekelezwa kwa miezi 36. Waziri Aweso ametumia mkutano huo kuwataka watendaji DAWASA kuhakikisha wananchi wa mkoa huo wanapata maji safi na salama bila kuleta visingizio, kwani kwa sasa maji yapo. Kwa upande wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, akiwa mgeni rasmi kwenye mkutano huo, amezungumzia changamoto ya mtandao wa maji kutofika kwenye baadhi ya maeneo, huku akiomba kupungua kwa muda wa mgao wa maji na kumaliza changamoto ya mfumo wa maji taka. Aidha, naye mtendaji mkuu wa DAWASA Mhandisi Mkama Bwire amesema mradi huo wenye thamani ya dola milioni 90 kutoka Korea Kusini kupitia benki ya Exim, ujenzi wake utatumia muda wa miezi 36, lengo likiwa ni kukabiliana na kiwango kikubwa cha maji yanayozalishwa. Naye balozi wa Korea Kusini nchini Tanzania Ani Ehunjo ameahidi kuendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania na kwamba mradi huo unakwenda kutekelezwa kwa ubora na utakamilika kwa wakati kama ilivyokusudiwa. Nikukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali.